Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Na hapa nataka nikupe sifa zinazofanya Yesu aitwe Simba wa kabila la Yuda. Na zifuatazo hapa ni sifa za simba. Simba ana sifa gani? Sifa ya kwanza, simba ni mjasiri, haogopi. Namba moja hiyo, andika. Simba ni mjasiri, haogopi. Kwa hiyo Yesu anafananishwa na simba ambaye ujasiri wake, hakuna mnyama yeyote ambaye simba anamuogopa, hata awe mkubwa namna gani. Simba haogopi hata tembo. Simba haogopi hata nyati. Ana uwezo wa kumrukia nyati na akamparua mpaka akamshusha chini na akamla. Simba. Kinachowafanya wanyama wote porini wamuogope simba ni ujasiri wake. Simba haogopi. Haogopi umbo la mnyama, haogopi mtu. We imagine simba haogopi hata mwanadamu. Tena sio mmoja tu, hata wawe kundi. Haogopi. Simba haogopi hata askari wanyamapori wale na bunduki zao. Simba haogopi. Simba ana ujasiri. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Yesu hutupa ujasiri kama wa simba usioogopa kitu. Ili tuweze kuzungumza lugha ya rohoni, lazima uwe na lugha ya ujasiri. Wale wapambanaji wanapopigana zile ngumi, kuna lugha ambazo huwa wanaziongea kabla mpambano haujaanza. Na kuna mwingine akisikia tu ile lugha inayozungumzwa na bondia, tayari unaanza kujiona umepigwa kabla hata mechi ndondi haijaanza. Lugha. Kwani kilichofanya Waisraeli waogope ni nini? Wamuogope Goliath? Kwa sababu hawakuwa wamepigana kwanza wakamuona. Lakini Goliath lilipotokea lilianza na maneno ya kuambia jinsi ambavyo leo anakwenda kuwakanyaga kanyaga. Yale maneno ndio yaliyowatisha Waisraeli wakarudi nyuma siku 40 wanamuogopa, hawajajaribisha hata kujaribu. Kwa sababu ya maneno, lugha aliyoizungumza ilikuwa ni lugha ya kibabe. Na ndio maana hata walipopata mbadala, alipojitokeza Daudi, bado Goliathi yeye alitumia lugha ile ile ya kibabe. Akamwambia, wewe dogo wewe, unanijia mimi na manati? Umesikia mimi ndege? Nani kakwambia mimi ndege wa angani? Sasa kwa taarifa yako, hicho kimwili chako na kirushia kunguru ndio watakula. Leo hii lunch ya kunguru ni mwili wako. Ukishaambiwa hivyo, hey, unanywea kunguru tena. Kinachompa ujasiri Goliath ya kuwatishia watu wakakimbia ni lugha. Unaweza ukaongea maneno ya kibabe na una nguvu yoyote, lakini mtu unayeongea naye mpaka akatetemeka akasema, hapa kwa kweli nisisubutu nikajuta baadaye, ngoja tu nisalende niachie. Maneno tu. Yesu anatupa nguvu ya ujasiri. Tuzungumze maneno ya ujasiri. Usipende kuwa na maneno ya kukatisha katisha, ya kujikatisha tamaa mwenyewe. Usipende kuwa na maneno ya kujilaani mwenyewe. Tunasema nabii wa kweli, nabii wa mtu ni mtu mwenyewe. Yaani nabii anayeweza kukutabiria wewe vizuri sana na yale yote atakayokutabiria yakatimia ni nani? Wewe. Jitabirie mwenyewe. Chochote utakachojitabiria kitakuwa. Ukijitabiria kufa, utakufa. Jamani, mwaka huu mgumu. Yaani mwaka huu mgumu jamani. Huu mwaka sijui utaishaje. Jamani, huu mwaka utaisha. Yaani mpaka mwaka unaisha tutakuwa tumechoka. Utachoka. Utachoka. Lakini ukijitabiria, huu Ni mwaka. This is God's intervention. Ni mwaka wa Mungu kuingilia kati. Huu ni mwaka wa Mungu kutoa direction. Utaliishi hilo neno. This is the year of God's direction and intervention. Na ukalishika, tumesema hilo ndo tamko letu la mwaka. Huu ni mwaka wa Mungu kutoa mwelekeo na kuingilia kati. Na ukashikilia hiyo, utaishi hilo, na hayo ndio yatakuwa maisha yako. Utaona Mungu akiingilia kati kwenye mambo ambayo hukuwa umetarajia. Mungu ata intervene. Mungu ataonyesha njia. No, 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 no. Siende huku, nenda huku. Kwa sababu hiyo ndio lugha unayoongea. Lakini kama unaongea udhaifu, udhaifu utabaki na wewe. Ukiongea lugha ya magonjwa, magonjwa yatabaki na wewe. Yaani mwaka huu jamani, hii dengua kama itanikosa kosa hii, sijui. I say utaondoka nayo. Utaondoka nayo. Mwaka huu sijui kama utaisha. Kweli hautaisha. Wewe ndio utaondoka. Mwaka wenyewe haunaga matatizo. Uko vile vile. Hamnaga cha mwaka mpya wala mwaka wa zamani. Siku vile ziko vile vile. Ikifika Disemba wanasema mwezi mrefu. Mwezi wa Disemba unakuaga mrefu. Mwezi wa Disemba haujawahi kuwa mrefu. Uko vile vile. Haujawahi kuwa mrefu. Kinachofanya urefu na ufupi sio mwezi, ni wewe. Ni wewe ndio unafanya mwezi unakuwa mrefu. Kwa sababu hela ya shule unakula Christmas. Ada za watoto. Unaita majirani, unaita marafiki, unaita ndugu zako wa nyumbani, mnachinja mbuzi, mnachinja kuku wa kukaanga, kuku wa mchuzi, kuku wa supu. Mnafanya matanuzi pale, watu wanakunywa soda tano tano. Kuleni, kuleni, kuleni. Hii ndio raha, jipe mwenyewe ukisikia ndio hii. Hiyo ni tarehe 25, mmemaliza kila kitu. Mnabakiza siku hizi 5 kuingia mwaka mpya unaoitwa mwaka mpya. Wakati huo kila kitu mlimaliza tarehe 25. Sasa mkianza Januari, kila mtu ana hela ziliishia Christmas. Hela zako ambazo ungekuwa umeziweka, ungekuwa umefanya savings, ikifika Januari ada ya shule ipo, nauli za kwenda kazini zipo, hela ya matumizi yapo, kwa sababu ulijipanga. Ila kwa sababu ulisikiliza kelele za sherehe kwamba lazima tuchafue meza, na meza kweli ikachafuka. Baada ya kuchafuka zinasafishika. Ikishachafuka baadaye itasafishika, na kweli itasafishika. Kumbe ni priority tu. Kwa hiyo nataka ujifunze kuzungumza lugha za rohoni za ujasiri. Jitabirie mema. Usikubali hata siku moja kujitabiria mabaya. Usikubali hata siku moja kujinenea jambo lolote baya, hata kama umeshindwa. Hata kama kabisa unaona hapa mimi ndio naelekea naenda kuanguka, yani hapa sasa mimi nakufa. Hakuna neno kufa. Tamka uzima mahali ambapo kila mtu akikuangalia anasema jamani, mzima mwenyewe yuko wapi? Mtu mzima mwenyewe yuko wapi? Huyu mbona ni wa kudondoka dakika mbili? Jitabirie. Sitakufa. Napendaga ushuhuda wa yule mama, nishawahi kuwaambia siku moja, lakini naupenda sana ushuhuda kwa sababu kweli ulinigusa maisha yangu. Kamama kembamba kaliugua. Kila mtu hapa Dar es Salaam akasema jamani, asije akatufia hapa akawa mzigo. Akafie kwao Kagera. Ndugu akachanga changa. Na ameokoka huyu mama. Na ndugu zake hao pia wanaochanga, tena kanisa ndo limechanga hela, sio kwamba ni ndugu tu. Kanisa wakasema tusije tukapata mzigo hapa, hebu awaishwe. Akapelekwa na watu wawili watatu kutoka kanisani pale, mchungaji akawatoa.
Ingiza kwenye basi. 1 2 3 Karagwe hiyo. Huku wanamchungulia, jamani, asije akatufia huyu. Kila wakienda wanamchungulia, lakini yeye mwenyewe anasema sitakufa bali nitaishi, niashuhudie na kutangaza matendo makuu ya Mungu. Akisema hivyo wale wanamwangalia sasa, wewe unayajua matendo makuu ya Mungu wewe ulivyokwisha hivyo. Lakini mama alifika Karagwe na wakajua siku mbili hizi lolote litatokea. Lakini mama ana neno lake moja tu. Wao wanamwangalia kama mtu ambaye ukimwangalia kiafya kwa kweli Muhimbili wenyewe wamemtema. Yaani mpaka wanampeleka huko, manake Muhimbili wenyewe bwana huyu akajisikizie tu nyumbani, hapa matibabu hamna tena. Hamna namna ya kumsaidia. Lakini pamoja na majibu ya Muhimbili, mama huyu bado anasema mimi sifi, sitakufa, nitaishi. Kalishika hilo. Alikaa kule Karagwe, wale wanamsubiria siku mbili tatu, wanaona yupo tu. Na huku ameaga, wachukua ruhusa, bwana twendeni tutafukuzwa kazi. Wakarudisha majeshi. Fuatilie vipi huko? Bado yupo. Wiki bado yupo. Mwezi yupo. Miezi mitatu mama analikava. Anaanza kupata afya, ananyanyuka. Kapata mtu sijui nani nani akuja kumuona, watu wachache kuja kumuonaona pale, kumpa vihela sijui ngapi ngapi. Akaamua kwenda siku moja sokoni, wanashangaa wanamuona anarudi mama na lifuko likiloba. Mtu aliyekuwa mgonjwa, la nini hilo? Anasema naanzisha biashara. Naanzisha genge. Genge. Wewe utauza genge? Mama alianza kuuza genge Karagwe. Huku anamsubiria afe, mama yuko gengeni. Hapo kumbe anakusanya nauli. Aliuza genge mpaka hela ikatimia kumrudisha Bongo. Bongo kutamu jamani. Kuna watu nyinyi mko hapa mlikuja tu kutembelea ndugu zenu, hamjarudi mpaka leo. Ulisema tu ngoja kamtembelee shemeji, wiki tu narudi. Mara wiki mbili, mara wiki tatu, mara mwezi. Ukimuuliza sasa nani shemeji, kwa hiyo tunataka tufanye mipango ya nani, nauli, tiketi hapa, kwa hiyo unatarajia labda kurudi lini? Ah, mi bado nipo. Mi bado nipo. Yaani nipo tu, kusema kweli sasa bado nipo. Sio wa leo wala kesho. Mjini kuzuri. Wewe angalia magari yanayoingiza watu na yanawatoa watu. Katika magari yanayokwenda mkoani, uliza mule ndani siku moja ndani ya basi. Jamani, naomba tujue ambao ndo wanahama Dar es Salaam wangapi? Utakuta basi zima wanaenda tu kutembelea, wanaenda tu kununua mizigo, wanaenda sio kufanya nini, wanarudi mjini hapa hapa. Wamebanana. Nyumba zingine ukiingia mpaka unasema jamani, ni nyumba wanakaa humo au ni kuku wamepangwa hivi? Lakini wanakuambia tutabanana humo humo. Town hapa hatoki mtu. Kila siku wanalalamika watu, maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Mbona vijijini hamwendi? Vijijini maisha rahisi wapendwa. Viwanja bure, maji unachota kisimani, hamna bili. Mkaa, hauhitaji mkaa, ukuni ni za kuokota tu. Yaani kila kitu cha kuokota. Lakini mjini hapa, mjini hata haja ndogo hela. Mjini hapa hata ukiwa na haja ndogo yako town huko katikati Kariakoo, huwezi kuiweka mahali bila hela. Mpaka uwe na hela. Lakini kijijini, popote tu, bora kuna manyasi. Mithali sura ya 28 mstari wa kwanza. Mithali 28:1, maandiko yanasema, waovu ukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali mwenye haki ni wajasiri kama simba. Nani ni mjasiri kama simba? Mwenye haki. Hii lugha ukiwa unaiongea ndio utapata huu ujasiri.
Kama simba. Ujasiri utaupata kwa kuijenga hii lugha mpaka watu watakujua jamaa yule sio wa kumchezea. Naongea mambo makubwa mpaka wanasema huyu jamaa anaishi dunia gani? Anajiamini nini huyu? Kumbe ni kwa sababu wewe ni mtu wa rohoni. Wasiojua lugha za rohoni watakimbia pasipo kukimbizwa na mtu, maana ni waoga. Wanaojua lugha za rohoni majasiri.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.